Kuna viongozi wapotovu, zile cartels wamezingira William Ruto, watu kama kina Farouk Kibet, watu kama Sudi, ambao tutahakikisha kwamba katika serikali ijayo, wakati tutakapochukua serikali ambayo itaongozwa na DCP na viongozi wengine, tutawarudisha shule, because you cannot be advised na watu ambao wamefika standard 3, na hawa ndio wanakufanya Wakenya inaharibika zaidi. We are going to take you back to school ndio muweze kuelewa. Chama hii ya DCP, party leader ni Rigathi Gachagua. Deputy party leader wa hii chama ni Cleophas Malala. Ni Mkikuyu ama ni Mluya? Mluya. Ukiangalia ule ambaye ni secretary general kama mimi anaitwa Henry Obath. Huyo ni Mkikuyu? Ukiangalia kuna Susan Owino, huyo ni Mkikuyu? Ukiangalia paka ule Martin Ole Kamwaro, deputy SG, ni Mkikuyu? Huyo ni Masai. Tuko na Wakisii, tuko na Waluya, mpaka Linturi Minturi. Hao wote they are not only members of the Mount Kenya. Tuko na watu wa kabila zote, mpaka tuko na Waislamu, tuko na watu ambao ni people living with disability, na nafurahia amechaguliwa kutoka Nakuru. Si ni mtu wenyu mmoja hapa? So wale wanasema kwamba ati DCP is a tribal party, hatukubaliana nayo. Na pia tuna one member of parliament hapa Nakuru ambaye anajiita Honorable Samuel Arama. Tafadhali wacha kumalign our party. Ukisema kwamba UDA ni chama ya Wakikuyu, wacha ikue ya Wakalenjin, wacha ikue ya Wakalenjin. Sisi hatuna haja na UDA, tuliondoka. Ukisema kwamba ODM ni chama ya Wajaluo, sisi hatuna haja na ODM, sisi watu waliondoka huko. Ukisema kwamba chama ya UPA ati ni chama ya Wakisii, hiyo ni mambo yako. Sisi kama chama ya DCP, we are national party. Chama ambayo ina carry all the 40, 42 tribes, na sisi hatuna ukabila. Kama mimi naitwa Simon Sangale Ole Nasieku. Mimi ni Masai, Moran, Oloiboni wa Nakuru. Inakuwaje tena mnasema chama cha ukabila? Hii mambo ya perception mnajaribu kucreate ya ukabila, sisi tumekatana nayo. Chama hii ni chama cha kitaifa. Na wale ambao wanaeneza hiyo agenda kwamba mambo ya ukabila, muachane na hiyo maneno kabisa. Kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku, Secretary General wa DCP Nakuru Chapter. Tumekusanyika mahali hapa na viongozi wanaowania viti vya ubunge, vya useneta, women rep na MCA katika Nakuru Town East na Nakuru Town West, ambao kwa kauli moja tumesema kwamba sisi tunasimama na nani? Rigathi Gachagua. Na kwamba siku ya leo hatujafurahishwa na yale mambo yanaendelea katika taifa la Kenya. Na ndiposa tumekuja mahali hapa kwa hasira kuweza kutoa statement in support of our party leader Rigathi Gachagua ambaye amekuwa akipitia persecution. Tumeona persecution ambayo amepitia kuanzia last year November, wakati alikuwa mazishi pale Limuru, alivamiwa na goons wakisindikizwa na polisi. Nothing happened. Tunaona kwamba Disemba pia mke wake alihangaishwa na ile militia group ya Mungiki ambao hakuna hatua ilichukuliwa ya kushika those militia groups, ijapokuwa polisi walikuwa pale hawakuchukua hatua. Tunaona kwamba familia ya Gachagua, mke na watoto wamekuwa wakihangaishwa. Hata watoto kuna wakati walikuwa na furushwa last year watoke kwa maofisi ikiwa goons wakisindikizwa na polisi, nothing happened. Tumeona pale katika Shamata Nyandarua, wakati Rigathi Gachagua alienda maombi, tunaona kwamba aliweza kutumia goons ambao walijaribu kumpiga na wakatuma paka tear gas. Tumeangalia pia pale PCEA Mwiki, mahali ambapo tunaona vijana walikuja wakaharibu magari yake, wakapiga watu na mawe, lakini ile security ya Gachagua na security ya serikali waliweza kujitokeza na wakaweza kuwapower hao vijana na wakaweza kumaliza hiyo ujinga. Pia hapa mjini Nakuru, katika kaunti ya Nakuru, Naivasha pale Mai Mahiu, tunaona vile Gachagua alipokuwa anatoka kanisa on a Meet the People tour aliweza kutupiwa tear gas na walikuwa wanajaribu kumuua. Sisi hatufurahishwi na yale mambo yanaendelea katika taifa la Kenya. Ni hivi tu juzi tunaona kuna mbunge mmoja wa Kasipul Kabondo anaitwa Honorable Were aliuawa. He was assassinated. Why do you want to assassinate Rigathi Gachagua? Sisi kama watu wa Nakuru tunasema any attempt to assassinate Rigathi Gachagua, we are not going to keep silence. Tumekubaliana?
Yes.
Na Rigathi Gachagua aliposema kwamba 2007 2008 will look like a Christmas, sio yeye alikuwa anasema, alikuwa na nakili Kriegler report iliyosema kwamba ikiwa uchaguzi utakaofuata itakuwa kwamba rigging itafanyika, kwamba itaonekana kama ni Christmas. Kwa hivyo tunaomba kwamba rais wetu William Ruto, who is a one term president, na governor wetu ambao ni one term governor, musikie maneno ya watu wa Nakuru. Hatutakubali our brother, our party leader ahangaishwe. Na mimi nataka kuonya the National Police Service.
Ikiongozwa na Douglas Kanja. Wacheni kuwa misused na serikali ya Kasongo. The serikali ya Kasongo has weaponized institutions of security and the judiciary and the EACC. Hatutakubali watu wetu wanahangaishwa. Na usikie hivi, William Ruto, wewe ndio ulikuwa unasema katika kampeni yako tukiwa pale katika ile kiwanja, ukasema kwamba utakubali any future assassinations, abductions, hautakubali watu washikwe vile ambavyo watu walikuwa wanashikwa zamani, but you are practicing the same thing ambao ulikuwa na kashifu. Tunakuambia William Ruto, you are a one term president. Tunakuambia power is transient, na pia tunaambia DCI ambaye ni yule director wa DCI, wacha kutumika vibaya. Tunamwambia NIS director ambaye ni Noordin Haji, kazi ya NIS is not to arrest people, is to collect intelligence and advise the government. EACC director ambaye ni CEO Abdi, tunakuambia hivi, unatumika sana kuweza kuharass watu kama Natembeya ambaye unaona kwamba wanapelekwa kule kotini on politically instigated cases. People who are allies of Rigathi Gachagua ndio wanahangaishwa. Sisi kama watu wa Nakuru tumesema kwamba mkimwaga mboga tutamwaga ugali, na tunasema kwamba kufa dereva, kufa makanga. Na tunasema hivi, sisi tuko imara behind Rigathi Gachagua, the party leader. Already tumeanza mikakati ya kuregister members. We are going to be number 2 or number 1 in Kenya. Na watu tunaomba mtoke kwa hiyo chama ya mkebe ya Blue Band, chama ya Udaku Party. Tumetoka Udaku Party na tunaingia chama ya DCP ambayo ni ya kusikiza gra. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, nitaruhusu wenzangu waweze kuongea, but the bottom line, msijaribu kugusa Rigathi Gachagua. Harambee! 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 Kasongo akija, sote tuko tayari. Kasongo akija, sote tuko tayari. Akija kwa kushoto, kanyaga, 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 sote tuko tayari. Akija kwa kuume, kanyaga, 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 sote tuko tayari. Harambee! DCP! DCP! Tuko tayari. Kasongo akija, sote tuko tayari. Akija kwa kushoto, kanyaga, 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 sote tuko tayari. Akija kwa kuume, kanyaga, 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 sote tuko tayari. Harambee! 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 DCP! DCP! Asante sana. Kwa majina naitwa Simon.
Ngoja, usianze.
Tunashika cut out ile kidogo kidogo watu
Eh, ndio tunataka.
Ndio huyo hapo anaingia. Chambers hapa.
Deno. Deno ngoja.